Tuko soko la Mbagala Rangi Tatu kuja kujionea maendeleo ambayo yamefikiwa, lakini hatua ambayo wafanyabiashara wanaendelea nayo ya kufanya biashara. Ni jambo la kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inaendelea kuwa karibu na wananchi. Utatuzi wa changamoto, soko lilikuwa limeungua muda mrefu, kilio cha wananchi na uvumilivu wao, lakini hatimaye leo tunaona wafanyabiashara wanafanya biashara. Tumepita kuona kama kuna changamoto zozote. Ni takribani mwezi mmoja sasa wafanyabiashara wanafanya biashara. Zipo changamoto kadhaa ambazo sisi kama serikali kwa upande mmoja tutaenda kuzitatua, lakini zipo changamoto za ndani za wafanyabiashara wenyewe kupitia uongozi wa soko zitakwenda kutatuliwa. Niwaahidi wafanyabiashara wa soko la Mbagala Rangi Tatu kwamba serikali na kwa nafasi yangu tutaendelea kuwa karibu nao wakati wote. Mapendekezo yao na maombi yao tumeyapokea na tutakwenda kuyatatua. Lengo ni kuhakikisha wafanyabiashara wanapata faida, lakini upande wa pili serikali inapata faida. Niwatakie kila laheri wafanyabiashara wote wa soko hili. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na waepushe na mabalaa kama yaliyojitokeza. Ninaamini pia upande wa pili sisi kama serikali tutaendelea kusimamia na kuboresha miundombinu ya masoko yetu ndani ya halmashauri ikiwemo soko la Mbagala Rangi Tatu. Nawashukuru sana wananchi. Asante sana.
Kwa jina naitwa Shomari Asmani Kipanzi, ni mfanyabiashara kwenye soko la Mbagala Rangi Tatu. Kwanza tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusimamia kwenye jambo letu hili, pamoja na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke kwa kutusimamia bega kwa bega wafanyabiashara tuliounguliwa mali zetu mpaka kufikia sasa tumerudi sehemu salama. Kiukweli kabisa hali ya biashara bado haijakaa sawa, ila tunatumaini tupo sehemu salama, sehemu safi, mazingira yatakaa sawa.
Kwa jina naitwa Somo Mkuchi, mfanya biashara wa soko la Rangi Tatu. Hapo awali tunamshukuru Mama Samia, nashukuru viongozi, wenyekiti na wote viongozi wote wa Tanzania na wa soko letu. Hapa sasa hivi tuko salama, hakuna matatizo, miundombinu iko vizuri, haina shida. Mwanzo kwa kunyesha ndani kwetu kunakuwa chapa chapa na kutamaniki, nyorodo nyorodo, yani tupo kokodo kokodo, hakueleweki. Ila sasa hivi tunashukuru Mungu, mvua kunyesha tuko vizuri, ila tu mfumo wa biashara bado kuna changamoto kidogo. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunamshukuru sana kwa jitihada zake mpaka tunafikia leo hapa, mpaka sisi tunafikia hapa. Tunamshukuru sana Mama Samia na kiongozi wetu wote wote kwa wote kwa ujumla.